Rasboni wa Yanga, mambo vipi?
Fresh mzee, vipi?
Poleni kwa matokeo ambayo leo mmeyapata. Naona kama pressure pressure hivi bado haijatulia.
Hakuna mzee, unajua ukishakuwa shabiki wa mpira duniani lazima ukubaliane na matokeo ya aina tatu: kufungwa, kushinda, kutoka. Mimi kuanzia kabla mechi ijaanza nilishajua leo Yanga Afrika itashinda, inaweza ikapoteza au ikadraw. Ukilinganisha tena na jana watani zetu walipoteana na mpira mkubwa waliokuwa wamecheza. Kwa hiyo nilishajiandaa kwa kila kitu. Kwa sababu ni matokeo tu ambayo hayako upande wangu, tempa ya mwili lazima kidogo ipungue. That's why unaniona niko hivi.
Mashabiki wa Yanga walikuwa na imani kubwa kwa kile ambacho Yanga walikuwa tayari washawaaminisha. Tumeona vurugu Tunisia walikuwa wanazionyesha kule, lakini pia hata ile kusema ya kwamba mashabiki wa Yanga wakutane Jangwani. Kwa hiyo kukuwa na imani fulani ambayo kwa washaitengeneza kwa mashabiki kwamba leo ni lazima Yanga washinde, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo vile ambavyo mlidhania. Kuna kipi cha kuongea?
Yeah, it's a duty of leading the team yoyote duniani. Ukiwa kiongozi lazima uwa motivate mashabiki zako waje wasupport wachezaji ambao wewe umewasajili wako kwenye timu yako, uweze kupata matokeo, uwaaminishe watu ni una lead kundi fulani la mpira ambalo linaweza likapata achievement. Kwa uongozi wa Yanga kufanya mambo yote hayo ni kuipambania tu timu ipate matokeo. Mimi mtazamo wangu kwenye mechi ya leo, tumekwama sisi kama Yanga kwenye engo tatu. Ya kwanza ni selection of team first 11, la pili ni coaching, la tatu ni leading. Tuanze kwenye selection of first 11. Kocha Nabi, mimi sina elimu ya ukocha, lakini kwa mahesabu yangu mepesi na kwanzia nimeanza kufuatilia mpira, ni kiwanja cha ugenini. Umeshaenda siku wiki kabla huko unawafuatilia hawa Monastir kwenye mechi zao, unaona ni warefu, unafanya selection ya first 11 ambayo inaenda kwenye mashindano, kwenye beki yako ya watu wanne pembeni na katikati wawili, kwenye beki yao wanne unaanza na beki wawili wafupi. Dickson Job sawa ni big brain defender, lakini mechi za viwanja vya ugenini vinahitaji defender aina ya Mamadu ambaye ni mrefu au Mwamnyeto ambaye tu kiuhalisia tu kwa, yani umbile lake tu ni mrefu, ambaye ataweza kukabiliana na majamaa ambao ni warefu na Kibwana Shomari. To me labda angefanya selection ya kati ya Lomalisa amtoe Kibwana au Mama Dumbia au Mwamnyeto amtoe Dickson Job, ingekuwa ni best selection ya kwangu mimi. Kwa hiyo hapo naona mwalimu kidogo aliteleza kwenye selection, ambao baadaye pia ilizidi tena kuniambia mbona kama alikosea tena kwenye kiungo na kwenye wings, lakini pale tu kikosi nimekiona nikajua tu mwalimu hapa ameshakwama kwenye backline. Shida yangu ya pili ambayo nilikuwa naiona leo kwenye leading, sawa, Dickson Job alikuwa kwangu mimi alikuwa deserve kuvaa kitambaa cha ukapteni kwenye mechi, kwa sababu kuna Juma Shabani, kuna Bangala, kuna Aucho ambao ni watu tayari wana experience na mashindano. Kwa hiyo to me alikuwa deserve kuwa captain. Pia sawa, mwalimu kasha kuamini labda wewe una kitu cha kuwa inspire watu, si ndio? Mwalimu alishaamini wewe unavaa kitambaa, unaenda kuwa inspire watu fulani kiwanjani hata kama wana uzoefu. Kwa mwisho wa siku tena kamdisappoint mwalimu kwa sababu umeshashindwa kureact wachezaji wenzio labda wanavoonewa na mwamuzi, umeshindwa kureact na mwamuzi, labda umbile lako ni dogo au huwezi kureact na mwamuzi. Sawa, nenda kawa pressurize Azizi cheza, Bangala cheza, kwa sababu to me Bangala mimi leo hakuwa kwenye form. Kwa hiyo Dickson Job yeye ndo alikuwa na hilo jukumu, maana ndo amevaa usinga. Angewaambia wenzie changamkeni. Kwa hiyo mwisho wa siku unashindwa kumlaumu Dickson Job kwa sababu hana experience kwenye mashindano. Juma Shabani na Aucho na Djigui Diarra walikuwa tumiwa na deserve ku lead team. Kwa hiyo tulikwama kwenye leading. Kocha kashakosea kwenye selection. Kinachofuatia ni nini? Sehemu moja umeshakosea, plan B, wewe ule aminiwa kitambaa, iongoze timu, wa motivate, ongea na muamuzi. Ya tatu sasa kwenye coaching. Tomi Bangala hakuwa na mchezo mzuri, anakaba kifaza sana. Leo mchezaji uniambia ale tepeta wa kwanza, sio hata beki wa kwanza kabisa, makosa yalikuwa anaanzia kwa Bangala, anakaba kifaza, anakabia macho. Kwa quality ya Bangala na experience aliyokuwa nayo kwenye mashindano, I don't know why, kwa nini alikuwa anakabia macho. Kwa kwenye coaching, coach angeshaangalia sasa kikosi nishakitoa kweli, kuna kapteni kiwanjani, lakini Bangala kuwa na mchezo mzuri hakudeserve hata kufika dakika ya 60. Kwa hiyo kwenye coaching yake pia alikwama kumtoa Bangala. Angemtoa Bangala muingize kiungo mkabaji mmoja, au angebadilisha system ya timu, lakini Bangala awe nje ya kiwanja kwa sababu mchezaji hana mchezo mzuri. Mwisho wa siku anaikosti timu. Ukija kuangalia brother, leo wenzetu wana Monastir wana shoots 8, 6 on target. Timu yenye malengo direct proportional. Sisi Yanga Afrika tuna 7, 3 tu on target. Na hizo tatu Unakuja kugundua ni mipira ambayo ni set pieces. Ule wa Aziz Ki, mwingine tumepiga faulu, Mayele kaja kipa kaudesh kaupata. Kwa hiyo mwisho wa siku hata hizo on target zetu tatu zilikuwa ni kwenye mazingira ambayo wachezaji hawako kwenye motion wa Monastiri. Kwa hiyo tuna la kujipanga zaidi tukija kwenye kiwanja chetu cha nyumbani.
Kujiamini kwa Yanga itakuwa imekuwa tatizo kwenye mchezo huu wa leo, sababu tukumbuke kwenye mechi ambayo iliyofanya Yanga wakafuzu kwenye hatua ya group stage ya shirikisho, walienda kwa wasiwasi Tunisia dhidi ya Club Africain wakapata matokeo kule. Mechi hii Yanga kama alijiamini sana, unaweza kuwa kuna tatizo hapa.
Kujiamini sana ni pati ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kujiamini sana mimi sioni kama kuna kosa.
Bora tumefungwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hayo mambo matatu nakwambia, selection, coaching na leading. Mimi sioni kama kuna kitu kingine kimefanya sisi tusipate matokeo. Mwisho wa siku kuna mechi sita blaza. Tutakuja kujitetea. Monastiri wameshinda kiwanja chao cha nyumbani. Englebert Mazembe wameshinda kiwanja chao cha nyumbani. Horoya jana wameshinda kiwanja chao cha nyumbani. Na sisi tuna tiketi yetu ya kuja kuanza kwenye kiwanja chetu cha nyumbani. Sasa unaona uongozi wa Yanga kabla tujacheza na Monastiri washaanza kuuza tiketi ya kiwanja cha nyumbani. Inakuonyesha uwanja wa nyumbani una thamani kiasi gani. Kwa hiyo mwisho wa siku TP waje, tunawakaribisha. Tunajua hawajawahi kupata matokeo mabovu Tanzania dhidi ya Simba, dhidi yetu na timu nyingine. Lakini this time Yanga Afrika hatutakubali. Na ndio mechi ambayo itatupa mtazamo sisi kundi letu linaenda kuwaje. Wangekuwa wamedraw leo kidogo tungekuwa tunapumua vizuri. Lakini kwa sababu wameshinda, inahitaji na sisi tushinde kwenye kiwanja chetu cha ugenini. Mwisho wa siku tunahitaji tu point kama moja kiwanja cha ugenini, ambayo leo tumepoteza zote tatu, tuna mechi mbili, Bamako na Englebert Mazembe. Kwenye mpira chochote kinatokea. Tunaweza tukapata pointi moja au tatu kama bonus. Kwa hiyo bado matumaini ya kusema eti kwamba Yanga hatuta qualify group stage kwenda robo finali bado kwangu mimi itakuwa ngumu kuamini. Kwa hiyo mwisho wa siku acha tuone kiwanja cha nyumbani kitakuwaje na hizo mechi mbili za ugenini zilizobaki itakuwaje. Lakini mwisho wa siku ni upongeze uongozi wa Yanga. Unajua sawa tumefungwa, lakini situation ya jana mashabiki wa upande fulani walivyokuwa wanateseka kutafuta sehemu pa kuangalia mpira, waende hivi unaonyesha huku huku waonyeshwi. Kwa mwisho wa siku uongozi wa Yanga sawa unapambana Tunisia, timu isikutane na Mazila ipate matokeo. Mwisho wa siku tujapata matokeo, logistics za usafiri nini, lakini kwa Tanzania wanajua tumewaacha wenye timu wananchi. Wameamua kutufungia big screen hapa Priva karatibu shughuli nzima. Kwa hiyo ni upongeze uongozi wa na soda tumekunywa. Bad enough na maji tumekunywa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni upongeze uongozi wa Yanga, unapambana. Tutafika tu siku moja kama tulikuwa tuna struggle kwenye preliminary match hizi za hatua ya kwanza na ya awali. Tumeshatoka huko, sasa tuko group stage. Tutafika tu siku moja nchi ya ahadi. Unajua mpira hauko hivyo. Yaani hata Yanga ikitokea msimu huu pap tumefika nusu finali au tumefika finali, tumechukua na ubingwa wa shirikisho. Yaani mimi to me itakuwa ni fluke. Kwa hiyo mpira ni kujipanga, tunaona wenzetu wanajipanga, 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 wanajitafuta mpaka wanakuja kuchukua mpira wa Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tuko huko, sababu tumetoka, yaani tunajua tunapiga hatua, hatuporomoki, tunapiga hatua, tunapiga hatua. Leo tuko makundi, msimu ujao tunaweza tukaenda mbele zaidi. Kwa hiyo wasife moyo, Yanga ni ya kwao. Yanga jana imetimiza miaka 88 tokea imeanzishwa. Haijawahi kuchukua shirikisho au haijawahi kuchukua klabu bingwa, lakini bado hawaiachi, wanaishika. Kwa hiyo waendelee kuishika timu, siku moja tutafikia malengo hayo ambao tunatamani siku moja kuiona Yanga ipo.
Vipi, hujaona nafasi ya Feitoto, pengo lake hujaona?
Mimi sijaona nafasi ya Feitoto kwa sababu Feitoto hata kipindi yupo Yanga Afrika tulikuwa tupati matokeo. Feitoto alikuwepo dhidi ya Rivers United nyumbani and away, both tukakosa matokeo. Alikuwepo mechi ya Vipers ya Mwananchi tukakosa matokeo. Alikuwa kwenye mechi ya Al Hilal home and away tukakosa matokeo. Alikuwa kwenye draw ile ya bila bila Club Africain. Kwa hiyo to me Faisal hawezi kaniambia ilikuwa ni shida leo eti sisi tusipate matokeo kwa sababu anakuwepogo na shida inakuwepo. Kwa hiyo to me Faisal yani sijaona kama kuna shida eti tuseme tuna miss Feitoto, hapana. Ni pati tu ya matokeo ya mpira wa miguu.
Mechi ya leo ukiangalia kiwando cha Kennedy Musonda, vipi mwananchi? Ukiangalia Musonda alivyocheza kwenye mchezo wa leo.
Siwezi nikamrate vibaya kwa sababu kaingia dakika zenyewe mpira yenyewe tayari Yanga wana pressure, wanatamani hata kupata tu goli moja la kufuta machozi, sio kutafuta matokeo. Tunaona kabisa alikuwa na struggle, kaingia Joyce Lomalisa, kaingia Musonda, tunaona kabisa mpira umekuja. Yaani Lomalisa anakosea, anasaisha mwenyewe. Musonda kuna movement alikuwa anafanya pale mbele, kama Mayele angeongeza umakini, tulikuwa tunapata angalau hata goli moja la kufuta machozi, japokuwa kwenye hii sasa hii stage hata ukipata goli la ugenini alisaidii. Kikubwa upate matokeo. That's why nawaambia watu jana mnafurahia sawa Manula akasave penalty, lakini mwisho wa siku hata ile penalty ingefungwa bado ingeisha 2-1 au ilivyoisha vile 1-0, bado timu ilikosa pointi 3. Kwa hiyo mwisho wa siku Musonda acha muda utajaji, unajua muda ndio mwalimu mzuri. Lomalisa tulikuwa tunataka tuanze kumsema vibaya hapa, akatu prove wrong. Kwa hiyo kwa dakika alizopewa, mwalimu alizomwamini, bado kwangu mimi ni mchezaji mzuri.
Asante ndugu.
Shukrani mzee.